Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Harmonize ni baada tu ya kuonekana Harmonize akiwa na Paula kama mnavyowaona hapo kwenye picha. Paula ameamua kumtembelea Harmonize kwenye mjengo wa Konde Gang. E bwana, na pia unafahamu kabisa kwamba kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa Paula ameamua kuonekana akiwa na Harmonize. Niko na Mr. Pimbi mzee wa busara. E bwana, ni aje mwamba?
Mambo ni mukide.
Mambo shwari.
Wanakuambia mambo ni pambe, hawa wanakuambia mambo ni fire. Tayari Paula ambaye ni binti pekee wa Kajala ameonekana akiwa na Harmonize kwa picha hii, na tafsiri kabisa tunapata kabisa Paula inawezekana akawa kishawishi kikubwa sana kumrejesha mama yake kwa Harmonize.
Yeah. Yaani hapa Kajala kama Kajala ameamua kumtanguliza Paula kasafishe njia.
Kabisa. Ina maana hapa anachokifanya Paula ni kusafisha njia. Nyinyi mnaoongea, nyinyi mnaopiga story, oh, Kajala hawezi kurejea kwa Harmonize, haiwezekani. Kajala akarejeana na Harmonize na hivi na hivi. Sasa tunaanza kupigwa msasa. Tunaanza kuambiwa kwamba jamani, huyu aliyepita ni kwa ajili ya kusafisha njia. Ni sawa na ule msafara wa rais. Umeshaona msafara wa rais?
Yeah.
Kuna wale vibaraka wao wanapita kwa ajili ya kusafisha njia, kuangalia kuna usalama ama usalama haupo. Sasa Paula anatumika kama mtu kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama, kusafisha njia, ili nyinyi mnaoongea na kupiga piga kelele sana mitandaoni, oh, haiwezekani, hawezi kumrejea, hawezi kufanya hivi. Sasa Paula anaanza kutufunga midomo, na wewe ndugu mtazamaji unaanza kufungwa mdomo taratibu, Kimya kimya.
Kimya kimya.
Na nyinyi waandishi wa habari wadukuzi, mnaopenda kudukua dukua vitu, sasa Paula anaanza kutukalisha kimya taratibu kwamba jamani, mambo yanaenda kuiva muda sio mrefu.
Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini nimeona kuna comment pale ya mwanamuziki Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Paula umelifanya kuweza kukutana na babako mdogo.
Wakati huo anapongeza, umenikumbusha jambo. Sasa huyu Harmonize na Rayvanny ni maji na moto. Hawapatani kabisa. Sasa tunajaribu kuvuta picha sisi watu wa kupekua pekua mambo. Tunajaribu kuvuta picha. Je, kama Paula amepiga picha tayari hapa ameonekana yuko na Harmonize. Je, bado yuko na mahusiano na Rayvanny? Na kama bado yuko na mahusiano na Rayvanny itakuwaje? Patachimbika?
Na Rayvanny ameona kabisa hii picha ya Paula akiwa na Makonde.
Ameona kabisa. Sasa tunajaribu kuvuta picha ama tunajaribu kuvuta taswira. Je, vita ya Harmonize na Rayvanny itaanza upya? Je, love kati ya Harmonize na Paula itakuwaje? Kwa sababu wakati huo Paula anamuita baba Harmonize, wakati huo huo baba yake ana uhasama mkubwa sana na Rayvanny ambaye ndo bebe wake. Hii vita ya Harmonize na Rayvanny itaisha? Je, Paula ataweka usawa kwamba sasa acheni vita, unajua bebe yule ni baba yangu, unajua baba yule ni bebe wangu. Je, Paula ataweka usawa au vita itaendelea kuwepo pale pale? Bado ni maswali ambayo yako kichwani mwetu na bado yanakosa majawabu. Tunajaribu kujiuliza, je, ni nini kitakachotokea? Je, Paula atawasawazisha kuweka usawa au vita itakuwepo? Au Paula atatumika kama ndumila kuwili kujaribu kumwangusha Rayvanny? Hayo mimi na wewe hatujui. Je, Paula katumwa na Rayvanny? Mimi na wewe hatujui.
Hatujui hapo sisi.
Hatujui. Je, Harmonize naye kamrubuni Paula ili amtumie vibaya Paula kwa Rayvanny?
Hapo sasa. Jeshi.
Jeshi.
Hapo sasa unaona hivi umemwangalia vizuri Harmonize?
Nimemuona vizuri.
Jamaa amekumbatia vizuri.
Amekumbatia lile kumbatio lile la mapenzi ya mtoto wake.
Akionyesha sasa mambo yote kwisha, tatizo lote kwisha, na ameangusha tabasamu. Na kama umeitazama hii picha vizuri, Paula anadeka.
Anadeka kwa Harmonize.
Anadeka. Kamlalia Harmonize kwenye paji lake la uso ile, alafu kama anadeka fulani hivi.
Macho kaangalia chini.
Macho kaangalia chini. Mideko hiyo, mtoto kwa baba huwa anadeka. Jeshi.
Sasa huyu jamaa sasa ataendelea kukohoa zaidi.
Hapo mikohondo itakuwa ya kupindukia.
Mzee wa moshi.
Mzee wa moshi.
Muda wote jamaa anavuka moshi mdomoni.
Ye mambo ya Arusha hataki. Ye moshi.
Bwana Makonde bwana amezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao baada ya kuonekana akiwa amemkumbatia Paula, na hapa ni maeneo ya Konde Gang HQ. Na nimeona kuna comment ya msanii wa Harmonize ambaye ni Ibra, anasema kwamba hongera sana Harmonize kukutana na Paula kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu mwaka jana Harmonize alikuwa na utata kidogo na Paula. Inasemekana kwamba mwaka jana Harmonize alirusha mistari, yani alimtongoza Paula, ndio kitu ambacho kilizua gumzo kweli kweli, na hatimaye Harmonize akasema kwamba yeye hajamtongoza Paula, lakini watu walizusha sijui mambo ya zimataa sijui ilikuwaje, na mambo alikuwa mengi sana. Na leo nimeona comment ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy ambaye ni mpenzi wake Paula. Rayvanny anasema kwamba mbona Paula kama mmenitoroka hivi kwenda kwa Harmonize, ama tu ni macho yangu naona mawenge ama vipi? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni comment ya Rayvanny, na watu ni wengi ambao wamezidi kumshangaa Harmonize na Paula wakiwa pamoja kwenye picha. Na nimeona kuna comment moja ya Juma Lokole. Juma Lokole amesema kwamba Harmonize na Kajala jamani, taratibu jamani huko. Kuna comment hapa ya Baba Levo, chawa kama chawa bwana, chawa chawa kama chawa, ameshaona Baba Levo kaona picha hii.
Manake nakupa Baba Levo mbali na uchawa kwa Diamond Platnumz.
Mambo ni mazito.
Mambo ni moto, mambo yamepamba moto ndugu yangu. Hiyo vita mimi najaribu kuiangalia vita ya Rayvanny na Harmonize. Najaribu kuiangalia vita ya Diamond na Harmonize. Sipati picha. Najaribu kuangalia, je, Paula anatumika na WCB kwenda kumvuruga Harmonize? Swali lingine najiuliza, je, ni kweli Harmonize amejaribu kumrubuni Paula na kujaribu kumtumia Paula ili kuiangusha ngome ya WCB Ama vipi?
ama vipi?
Hayo ni maswali ambayo bado najiuliza. Hata watazamaji wetu hapo walipo ni maswali ambayo nao pia bado wanajiuliza, hawapati majibu.
Sawa, ni kwamba mtazamaji, tulikuwa tukizungumza issue ya mwanadada Paula kuonekana akiwa na mwanamuziki Harmonize. Yaani Paula anaonekana kabisa amemkumbatia Harmonize, na ukimwangalia vizuri Paula yani kweli kabisa inaonekana kabisa hii picha ni ya kimahaba hii. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment yako hapo chini, una lipi la kuzungumza baada tu ya kuona picha ya Paula akiwa na Harmonize. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Wema Sepetu, anasema kwamba hongera sana Paula kuweza kukutana na mwanamuziki Harmonize ambaye ni baba yako mdogo. Na nimeona comment ya mwanadada anaitwa Zuchu. Zuchu kama Zuchu, Mama Sukari, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Paula amelifanya kwenda kwa babako mdogo ambaye ni Harmonize. Lakini pia Harmonize anasema kwamba bwana, niko na mwanangu wa kufikia. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na hii ni PTVTANZANIA, channel yako ya kijanja kabisa. Lakini pia kama bado huja subscribe, unaweza kufanya jambo jema kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na utakuwa unaendelea kupata taarifa zetu kila itwapo leo, ama vipi?
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.